Tunamwona Nathan akimlalamikia mke wake kwa nini anaondoka na kumwacha nyumbani na ndugu yake, lakini Doris anaona hakuna shida yoyote kumwacha mtu na dada yake kwenye nyumba moja. Wakati huo huo tunamwona Talia akiwa zake ameegemea gari akisikiliza mazungumzo ya kaka yake na wifi yake, huku sura yake ikionyesha kuwa na furaha sana kwa sababu ya wifi yake anataka kuondoka. Ningependa kuwakumbusha kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kila tutakapo video mpya. Muda huo huo Doris anamwambia wifi yake Talia, "Ah, Talia, unamwona kaka yako bana, ni mtu wa kudekadeka sana. Eti ananung'unika kwa nini namuacha. Unajua kaka yako anadeka sana eh? Kubwa zima lakini kama mtoto. Naomba muangalie kaka yako maana nahisi anufia kuwa mpweke." Tunamwona sasa dada yetu mwenye nyumba mpya anaitikia kwa furaha zote. "Usijali wifi, nitamtunza mtoto wako. Nitahakikisha analisha vyakula ulivyokuwa unampatia." Sasa sijui iko chakula ni chakula cha aina gani. Nadhani tunaijua akili yake vizuri sana huyu dada. Basi wakaagana na Doris akaondoka zake. Napenda tuende sawa kwa kuwakumbusha kuwa Doris bado ipo kwenye mawazo baada ya kumfumania mume wake akiwa na dada yake wakifanya mapenzi. Okay, twende sawa sasa. Wakati huo tunamwona Bimjengo yuko mlangoni anamkaribisha Nathan aingie ndani sasa. Haya, ingia ndani. Ila kazini kwa mwamba kuna kazi leo. Tunapata kumwona Nathan akiingia chumbani kwake akitoka kazini. Mara ghafla, he, Talia huyu hapa. Talia, unafanya nini ndani kwangu? Talia anamjibu sasa kaka yake, miaka mingi sana umeniacha mtaani Nathan. Nathan na yeye akamjibu, lakini unajua sababu. Talia akamwambia, oho, ndio maana ukaniblock, ukaniacha peke yangu bila mtu yoyote. Nathan akamjibu, lakini haya yalikuwa ni maamuzi yako Talia, kwa sababu baada ya mama kufariki nilitaka kukupangia apartment, ukagoma, ukataka kuishi na mimi. Sasa mimi na wewe tunawezaje kuishi? Talia akaanza mambo yake kama kawaida na night dress yake ile ile ya kulalia ambayo tumeizoea. Mwamba anamwambia acha bwana, acha bwana Talia, Talia acha mambo yako. Talia anamjibu kwa nini niache? Ina maana hivi vitu ni vigeni kwako? Ila hawa kutokana na mazungumzo yao hapa kuna kitu kikubwa sana kimejificha, tutakijua tu hapo mbeleni. Kama kawaida tunamwona Talia akipiga masaji kwa ulimi. Leo Nathan kapatikana leo, anasema hataki huku anaendelea hivi. Unajua sitaki nataka wewe. Sasa tumeshajua kwamba Nathan ameshapita na dada yake. Tunakuja sasa kumwona Doris ametoka kwenye kumbukumbu na kujua sababu ya mume wake kutokutaka Talia aje hapa nyumbani, na ile siku wakati anaondoka alimsisitiza sana aondoke na wifi yake. Hapa tunamwona Doris akijilaumu kwa matatizo aliyosababisha mwenyewe. Purukushani zinaanza sasa ndani ya nyumba, mke wa Nathan na wifi yake ambaye ni Talia. Kinaendelea nini hapa? Sefe. Wifi mtu kapasua glasi bwana, ila huyu dada kivuruge kweli kweli, na jinsi alivyokuwa na madharau, cheki anavyomjibu wifi yake, na breakfast kwa ajili ya bebi wangu, umempa stress sana, ndio maana nataka kuanzia leo ale vitu vitamu vitamu. Ila huyu dada navuta picha, ingekutana na wifi aliyetoka Mbagala au Buza kule kwa mama Kibonge, rais angeipatapata. Talia anakupa dakika 5 tu, paki vitu vyako uondoke. Mbona dakika 5 nyingi sana, hata unipe sekunde 5 sing'oki. Hivi unadhani kaka anakupenda wewe au unajiona special sana kwa sababu ya hiyo pete uliyovaa? Wewe ni nani kwenye hii nyumba? Wewe ni nani? Toka kwenye hii nyumba yangu, toka! Mara Nathan huyu hapa, naye kachimbwa biti asithubutu kuamua ugomvi. Nathan akakimbia. Nitoke niende wapi? Talia, nitakata hii pua yako. Nimekuambia toka kwenye nyumba yangu, toka, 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 nimekuambia. Paki vitu vyako vyote uondoke. Talia akakiona cha moto leo. Nathan ameanza kutafuta utatuzi wa changamoto yake. Tunamwona akimsimulia rafiki yake mikasa anayokutana nayo. Upande wa pili tunamwona Doris akiwa na dada yake akitafuta utatuzi juu ya mahusiano yake. Hapa tunawaona wote wawili wakihangaika huku na kule wakitafuta amani ya mahusiano yao. Baada ya yote tunamwona Nathan na mpenzi wake Doris wakiwa wanaongea kwa utulivu kuangalia namna ya kusuluhisha matatizo yao. Doris, najua nimekukosea sana, naomba unisamehe kwa kila kilichotokea. Nathan, naomba leo uniambie kila kitu, usiache hata kitu kimoja kuhusu haya mambo yote kati yako wewe na Talia. Yalianzaje? Hebu niambie. Doris, sisi tangu tuko wadogo wazazi wetu walitukabidhi kwa shangazi yetu ambaye alikuwa akiitwa Auntie Clara. Alikuwa akituletea ice cream na kutuambia tutumie ulimi kulishana. Hakutustopisha hata kidogo kufanya hivyo, alituacha tuendelee na maisha hayo hayo. Kwa hiyo tukakuwa katika mazingira hayo. Aha, sasa tushaanza kupata nani chanzo cha haya yote. Kumbe auntie ndo alikuwa chanzo cha haya yote. Mama alikuwa busy sana na kazi na baba yetu sio mtu wa kukaa sana nyumbani. Muda mwingi alikuwa busy na biashara zake. Hawakuwa na muda kabisa na sisi, mpaka tunakuja kujua ni makosa, tulikuwa tushachelewa. Na tena afadhali yangu, lakini mwenzangu ndo kabisa hataki kuelewa. Mpaka hapo sasa Doris ameshajua ukweli wote. Pole sana Nathan, haya sio makosa yako. Pole sana mpenzi wangu. Kumbe anti yao bwana ndio alikuwa akiwafundisha hii michezo bila kujua itawagharimu vipi hapo mbeleni, au huenda alikuwa anajua madhara yake, ila yeye alikuwa anafanya kusudi. Mimi na wewe hatujui. Da, hatari sana mwanangu, unayefuatilia hii story, inabidi tuwe makini sana na watu wanaokaa na watoto kipindi wazazi hawapo, iwe ndugu, mfanyakazi wa ndani au mtu baki tu, anaweza kafanyia lolote lile. Mara Talia huyu hapa akimshuhudia wifi yake Doris akilia kwa uchungu huku akikumbatiana na kaka yake. Amekuja lakini hajaliamsha dude. Baada ya hapo mapenzi yakaanza upya. Mchizi kaamka asubuhi kamwandalia mke wake breakfast nini, na leo kazini hajaenda kabisa. Mara makisi kulishana matunda kwa mdomo. Upande wa pili kule dada yetu ameenda mpaka mlangoni anasikiliza anaendelea chumbani kwa kaka yake. Da, yani anaishiwa pawa kabisa.
Power power. Ngoja tuendelee. Leo tunamuona Nathan akimtoa out mke wake, huku Talia akiwa amefura kinomanoma yani. Yaani ukigusisha tu sindano kwenye uso wake lazima atapasuka. Mara ghafla huyu kaenda mbio kwenye kabati, akaanza kutupatupa vitu. Yaani aeleweki kama chizi karogwa tena. Yaani hapa anaanza kunungunika mwenyewe sasa. Anasema mapenzi anayopewa wifi yake alistahili apewe yeye. Daha, yaani anti yao aliwaharibu sana kiasi kwamba anaona hakuna ubaya wowote kutembea na kaka yake. Nauma sana hii. Nathan, Nathan, emgeuka kidogo. Kuna nini Doris? Unamwona dada yako yuko wapi? Aise, anafanya nini hapa? Au tumemfanya nini sisi? Doris anamwambia ndo yeye, umemuona? Baada ya kumuona anataka kuja upande wao, wakajipa ubize kwanza ili kumpotezea. Ila nyie mapenzi haya, cheki anavyoteseka dada yake Nathan sasa. Baada ya out siku ya pili sasa, tunamuona Talia chumbani kwa kaka yake akiwa anajaribu pete ya wifi yake. Yaani aishiwi visa huyu dada. Mara Doris huyu hapa. Talia anamwambia Doris, naona hii pete imenikaa kabisa. Unasemaje wewe? Yaani pete alonivalisha kaka yako siku ya kunichumbia ndo umeivaa, alafu unasema ni ya kwako. Talia, lete pete, lete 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 hiyo pete hapa. Nipe sasa hivi. Hii ni pete yangu na siwezi kukupa. Talia unasema, emrudia tena nikusikie. Unasemaje wewe? Na hizo umenisahau. Ngoja nikubonde kwanza ili nikukumbushe vizuri. Talia akaanza kupokea kichapo tena. Yaani kama vile kazoea kupigwa, maana hii ni mara ya tatu sasa. Hapo hapo Nathan katokea. Kuna nini hapa kinaendelea? Talia anamkimbilia kaka yake, anamuita baby baby, muone huyu. He, yani huyu dada kalanduka kweli kweli. Eti anamuita kaka yake baby tena. Nathan, huyu dada yako sijui kalogwa na nani. Yaani ni mtu wa ajabu sana. Yaani ameingia chumbani kwetu bila hata uga wowote, akachukua pete yangu ya uchumba na kuivaa kwenye kidole chake kichafu. Nathan akageuka upande wa pili wa dada yake. Talia, Talia, hebu nione hivyo vidole vyako. Hapo tunamuona Talia anaanza kujibebisha sasa kwa kaka yake. Baada ya kumuonyesha sasa vidole, Nathan akamuuliza Talia, unavaaje pete ya wifi yako? Unaivunjia heshima sana. Nathan, umeona, umeona, naomba niruhusu nimwashe banzi huyu kasongo, huenda ubongo wake utakaa sawa. Yaani hii nyumba ina vimbwanga kweli kweli. Unaweza ukasema ni nyumba ya mzee Kikala na familia yake. Eti kairudisha pete. Sasa hebu muone Talia na akili zake zinavyomtuma. Cheki anavyomfanyia kaka yake. Nathan, nimemisi doggy style. Alafu ukinishika hapa. Doris ikatoa macho kama kabano na mlango. Anaona kabisa huyu dogo anafanya vile vile anavyopenda Nathan. Kaka kawaka, Talia toka nje, toka nje Talia. Siku inayofuata Talia kaingia chumbani na taulo kabisa, huku akiwa na parachuti lake mkononi. Breki ya kwanza kwa kaka yake, anamwambia mpake mafuta mgongoni. Nathan kairuka kwa jazba kwenye kiti, akasema nini? Mara Doris na yeye akaamka anamfuata Talia na kumuuliza Talia, shida yako si kupakwa mafuta? Leta hayo mafuta hapa. Talia sasa ya nini? Wewe unataka kupakwa? Talia anajibu ndio nataka kupakwa, ila sio na wewe, nataka mikono ya kaka milaini. Talia, naomba utoke ndani kwangu. Toka! Yaani aka kalemu mpaka siku kavunjwa miguu, ndio kataelewa vizuri. Leo tunamuona Doris ikawaka kweli kweli. Anamwambia Nathan, mimi nimechoka na haya mahusiano. Kama hutaweza kumfukuza Talia, basi mimi nitaondoka. Maana nikiendelea kukaa hapa ndani, naweza nikapata uchizi. Nathan akawa anamwambia Doris, baby usiseme hivyo. Mimi naenda kuongea naye sasa hivi hapa. Kila kitu kitakaa sawa. Ikiwezekana aondoke kwenye nyumba hii ili tuishi kwa amani, mpenzi wangu. Acha nikaongee naye. Wewe nisubiri hapa. Baada ya dakika kadhaa kupita, Doris akaona mbona kimya? Jamaa kaenda kapotelea huko huko. Doris sasa, hebu acha niende na mimi. Pengine kagoma kuondoka, maana akili za Talia anazijua mwenyewe. Doris katoka kaenda moja kwa moja mpaka chumbani. Alichokikuta sasa, yani huyu mwamba hawezi hata kujizuia.